Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 16 ya simulizi yetu nzuri ya Too Heavy Too Pain. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Baada ya mtoto Maduhu na rafiki yake kuwa wameshapata chakula nyumbani kwa rafiki yake, mara saa ya Kamuli, yani yule rafiki yake, ilitoa mlio wa kumaanisha kuwa muda tayari umefika, muda wa watu kutoka shuleni kule. Wakaambiana, twende saa 8 hii watakuwa wapo paredi sasa hivi. Wakatoana na kuongozana moja kwa moja. Wakiwa njiani walipanga mbinu mbalimbali watakazotumia kumfunza adabu yule mbaya wao. Hata walipofika walifikia pazuri, hawakusumbuka kumtafuta adui yao, bali walimuona akiwa barabarani akilifuata barabara iliyokuwa likielekea kituo cha Ghana. Wakaambizana, aisee, tusimcheleweshe. Sawa. Wakatoka mbio mbio hadi alipokuwa adui yao. Maduhu alipomfikia kabla hajaonekana, alimrusha moja kwa moja na kuivagaa shingo ya adui wao, kisha akamkaba roba ya nguvu. Hasimu yule akabaki akifurukuta, koromeo likiwa limemkauka, na hapo maumivu makali akaanza kuyahisi. Ndani ya sekunde hizo hizo Kamuli tayari alianza kumshindilia adui yao ngumi maeneo mbalimbali ya mwili wake. Hakikisha unamtoa mchuzi, Maduhu alisema huku akiendelea kuikaza shingo ya yule adui yake. Basi Kamuli akaachana na mapigo yake ya sehemu mbalimbali za mwili, sasa akakimbilia pua na kuunda ngumi kule. Akaitua moja kwa moja hadi puani. Aya, yala, nakufa jamani, nakufa mie, hasimu yule alilalamika. Baada ya kuachiwa shingo yake, akajaribu kutazama ni kina nani waliomfanyia vile, akawaona kina Maduhu. Ulikuwa nani basi, wakasema ulikuwa unatuona sisi majuha eh? Sasa urudie tena tukutoboe na utumbo kambale we. Maduhu akasema, kisha akatimka eneo lile. Wakati huo walimwacha adui yao damu zikimchuruzika puani, akilia bila mpangilio. Aliishikilia koromeo lake lililomuuma, akajitahidi kuitafuta pumzi iliyomtoka, bado hali ilikuwa ile ile. Hapo akajikuta akijitapakaza damu na hata kuchafua shati lake la shule. Wanafunzi walioyasikia mayowe yale pamoja na wapita njia kadhaa waliokuwa mbele yake hivi sasa walikuwa wameshamfikia na kumhoji kipi hasa kilichomsibu. Hata hivyo walimchukua haraka na kumpatia huduma ya kwanza, muda wote akilia kwa majuto. Maduhu na Kamuli vicheko vilikuwa vikiwatoka kama hawana akili nzuri. Walikuwa wakipongezana huko. La sita na ula sita wake ametolewa mchuzi na memkwa. Ha ha. Tena kesho tujipange huko huko tuone atatufanya nini. Maongezi yao hayakuchukua muda sana. Maduhu akapanda daladala kuelekea zake nyumbani. Alikutana na maswali mengi sana kutoka kwa shemeji yake, akajitahidi kuyajibu kwa kuongeza uongo mpaka akaeleweka. Haya, chukua chakula ule. Akatii. Akachukua chakula, akala. Basi alilichukua daftari lake na kuanza kujisomea. Alipomaliza, alifanya mambo mengine mpaka usiku ulipoingia. Maduhu akiwa kitandani, ni hapo alipoyakumbuka maneno ya Kamuli aliyokuwa akiyadharau. Akaona kama yana ukweli uliofichika kimafumbo ndani yake. Sasa mbona Boki alishindwa kuniambia? Hata hivyo mimi ni mjinga wa wajinga eh? Ni vipi nilishindwa kuelewa kama ile furaha aliyokuwa nayo ndio kitu anachoita mapenzi? He? Ni baadhi ya mambo aliyokuwa yanapita ndani ya kichwa chake. Aliendelea kutafakari sana, akiwaza hili na lile mpaka hapo usingizi ulipomwonea. Hakuwa na jinsi, tayari alikuwa ndani ya wimbi zito la usingizi. Siku iliyofuata sasa, aliamka na kujiandaa kwa ajili ya kwenda zake shule. Hata alipomaliza alikuwa njiani akielekea. Baada ya muda hatimaye alifika shule. Akiwa yeye mwenyewe alipofika shule alikuta tayari namba zimekwisha kuhesabiwa. Hapo akachukua ufagio na kuelekea kwenye eneo la darasa lao lililopangiwa kufanya usafi. Alipofika alikuta rafiki yake pamoja na wanadarasa kadhaa wakiendelea na usafi. Akawasalimu kisha akaendelea na jukumu. Hata walipohakikisha wamemaliza swala lile la usafi, walipeana namba kisha kila mmoja akaelekea alipohitaji kwenda. Basi walijiegesha Maduhu na Kamuli, wao wakajiegesha kwenye moja ya kuta za madarasa. Wakiwa pale sasa, waliendelea na mazungumzo yao.
Kamuli, jana nimetafakari sana maneno yako. Nimegundua lazima yana ukweli ndani yake. Maneno yapi hayo? Hebu kwanza nishikie begi langu, Maduhu alisema huku mkono wake wa kulia ukiwa umeshika begi akawa anataka kumtupia Kamuli. Ah, mimi na wewe sasa hivi ni watu wa kutumikishana tena bwana. Huyaoni macho ya wanafunzi wanatutazama? Ama unataka wahisi urafiki wetu ni wa maslahi bwana? Hapana, hili ni jukumu lako. Uliahidi hivyo kabla hatujawa marafiki. Wewe umesema utakuwa unanibebea begi wewe. Kwa hiyo mimi na wewe ni watu wa hivyo, si ndio eh? Hapo mzozo wa ubishi vikatokea. Wakagombezana kwa aina fulani hivi kisha wakafikia tamati. Tuachane na hayo. Ehe, vipi umesema maneno gani niliyokuwa nimekwambia na wewe ukayatafakari ukagundua yana ukweli? Kuhusiana na Boke. Ingawa bado siamini, lakini kwa maono yangu nahisi ananipenda yule. Haiwezekani mtu kila siku atoke kwao kuja kunitafuta. Tena nilivyongangali sasa. Angeshakata tamaa. Lakini hajafanya hivyo, zaidi anafurahia tu. Hehe, ndio hivyo. Lakini hata hivyo sijui ananipenda upendo wa aina gani, nahisi ananipenda kama kaka yake kwenye maisha ya mfanaye. Haya, naomba nikuite Maduhu Bwegenazi. Kwa nini uniite hivyo? Kwa sababu hujui chochote kuhusiana na mapenzi. Unaguna nini? Siguni, ila nakushangaa wewe. Sasa mimi kutokujua chochote kuhusiana na mapenzi ndo tatizo? Umri wangu wa kupenda bado haujafika. Una maana gani? Ninamaanisha miaka yangu 8 ndio nayo hii. Inatosha kabisa. Basi Kamuli akaangua kicheko kilichompelekea hata kuzishikilia mbavu zake. Unachocheka ni nini? Mimi kutokujua mambo? Ama miaka yangu kuwa 8? Mi yote sawa. Akakohoa kisha akasema, wadogo zangu wa miaka 5 wao pia hucheza ya baba na mama. Ina maana wao wamekuzidi wewe? Kwa hiyo wewe unayajua mambo. Mimi ni profesa mapenzi bwana. Haya basi nifunze. Makubaliano yakafikiwa. Na muda mfupi baadaye mmoja kati ya wanafunzi mwingine mwalimu akimuelimisha mwingine. Basi kengele ya paredi ni kama ilikuwa inakaribia kile walichokuwa wanakijadili wao, lakini hawakuwa na jinsi. Wakati walipofika, kama kawaida yao, walijipanga mstari wa nyuma kabisa. Siku hii sasa ilikuwa na utofauti upande wao. Kama walivyotarajia ndivyo ikawa sivyo. Walidhani huenda wangemuona yule kiongozi waliyempatia kipigo akipita eneo lile walilojipanga, kisha wakamsanifu na kumcheka ndani ya roho zao. Haikuwa hivyo. Kwa masikio yao walimsikia mwalimu wa zamu akiongea mbele kule sasa. Kuna wanafunzi wawili wameigeuza hii shule kama sehemu ya vita. Jana wamemvizia kiongozi wa nidhamu, kisha wakamdhalilisha kwa kumpiga na kummwaga damu. Mwalimu akaanza kuangaza angaza macho kwa namna ya kutafuta jambo, kisha akaendelea. Najua mpo hapa na adhabu ingekuwa ndogo, lakini endapo mngeweza kujitokeza hapa. Lakini mkisubiria hadi mtajwe, bila shaka shule mtaikosa hapa. Nyoyo za wanafunzi mbalimbali zikawaenda mbio kutokana na kutoelewa mwalimu alikuwa na maana gani. Hali ile ilikuwa zaidi ya upande wa kina Maduhu. Najua ni sisi tu, ama tujipeleke nini? Wewe, hatukuonekana jana bwana, kwani alituona? Hebu vunga, walinong'onezana. Mwisho wa siku kiongozi aliyepatiwa kipigo aliamriwa apite na kukagua wanafunzi wapi anaodhani huenda watakuwa ndio waliompa kipigo. Basi akaanza kupita kwenye mistari mle ndani ya akili zake akiwa na moja. Hakuwa mjinga kiasi cha kutoyakumbuka maneno ya kina Maduhu. Aliwafikia, aliwatazama kwa jicho la hasira zaidi, kisha akakumbuka, hakikisha unamtoa mchuzi. Hapo hapo bila hata kuuliza aliwaonyesha vidole kuwaamuru wapite mbele. Mwalimu, ni hawa hapa wawili. Hapana, sio sisi mwalimu. Una uhakika ni hawa? Mwalimu aliuliza kwa mshangao. Ha? Huyu hapa, huyu ndo alinikabaroba huyu, na huyu mshindiliaji wa zile ngumi nzito nzito huyu. Wewe, hebu tazama umakini, ni hawa kweli ama umewafananisha? Mwalimu kama mtu wa vile ya kutokuamini hivi alikuwa anaendelea kumuuliza. Hapana mwalimu, sisi hatuelewi chochote, wakajitetea na wenyewe. Mwalimu, ni hawa, mimi nawajua. Mwanga wa kipigo akaendelea kuwakandamizia. Lakini kama ni hawa, mbona wao shule hutoka saa 6 hawa na nyinyi mnatoka saa 8:30? Huoni sasa mambo hainiingia akilini? Ah, mwanga wa kipigo akakosa neno hapo. Mwalimu, Tangu jana huyu kiongozi anatufuatilia tu. Asubuhi ametupiga na kutupatia adhabu. Bado kama haitoshi na leo tena anatuweka ndani ya kosa kubwa namna hii. Ana hila zake huyu. Maduhu huyo sasa anasema. Ndiyo mwalimu, kweli inaonekana hatupendi kabisa na ameahidi atafanya kila analoweza ili mradi tusionekane tena shuleni. Kamuli kaongezea chumvi. Hapana mwalimu, sio. Ndio hawa hawa. Hayo maneno ni ya kufumba tu. Ila we hueleweki. Sasa unawasingizia watoto wa watu, shule yenyewe bado wageni. Pengine umepigana huko na watu wengine huko wapuuzi wenzio mtaani, alafu unakuja kuwasingizia hao. Haya, lengo lako nini? Mwalimu huyo anauliza. Waadhibiwe mwalimu. Kiongozi wa nidhamu akaropoka. Waadhibiwe hao. Umeona? Kumbe wewe una chuki binafsi. Ndiyo mwalimu, anatuchukia huyu, na mimi nilikuwa naomba kama wanafunzi bora wenye uwezo wa kupewa vyeo, huyu angenyofolewa tu atolewe. Hatuwezi kuwa na kiongozi mwenye chuki na sisi. Au mnakosea wanafunzi wenzangu? Maduhu akauliza. Nani kati ya wanafunzi ampendaye kiongozi yule asiye na jambo dogo wala kubwa? Kutoa msamaha kwake ni mwiko. Kati ya wanafunzi aliokuwa anawaharibia hapo, wapo waliokuwa wakimtafuta na kumwambia, unadhani kutukomesha ndio utaongezewa cheo ama utawekwa kwa kwanza katika mtihani? Sasa leo hii wanaulizwa hivyo. Maneno ya Maduhu yaliwaingia vyema wengi kati ya wanafunzi wale. Wakajikuta bila kujitambua wakisema, upo sawa, hatufai. Sauti ya wengi husikilizwa siku zote. Ingawa hakutolewa, lakini alionekana muongo na kupata aibu pale pale. Ni hapo alipogundua kumbe wanafunzi wengi hawampendi. Maduhu pamoja na Kamuli walifurahi sana baada ya shule nzima kuwaunga mkono. Ingawa hivyo, kosa halikudumu, likafunikwa na mambo mengine yakaendelea. Baadaye waliingia darasani na kuanza masomo. Huko hakukuwa na utani hata kidogo. Walijisomea kama hawana akili nzuri. Kuna wale waliotamani kujiunga na wao kutokana na jinsi walivyokuwa gumzo. Hata hivyo waliwachukia. Muda wa masomo ulipoisha, waliagana na kila mmoja alielekea nyumbani. Basi huu ndo mwisho wa simulizi yetu nzuri ya Too Heavy na Too Pain. Mtoto Maduhu alifanikiwa kupata elimu na baadaye aliweza kuwa pamoja na Boki. Basi asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Karibu katika simulizi nyingine mpya nzuri zaidi ya hii. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninakukumbusha bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha itatokea kengele, bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata taarifa pindi tutakapoleta hiyo video nyingine mpya ambayo itakuwa nzuri ya kusisimua kabisa. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.